Yasiangamie. Tuombe ndoa, tuombe amani ya nchi yetu isijetoweka. Neno linasema waiteni wanawake waliostadi kwa kuomboleza, wawafundishe mabinti zao kuomboleza, machozi yao yabubujike.
Haleluya! Bwana bado ameifunika Tanzania kwa machozi yake, akiendelea kusema na Tanzania hii, akiendelea kusema na nchi yangu, nami anafuriliza kusema. Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, nitasoma mstari wa pili. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wa wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu? Yaani Bwana anauliza, hayajawahi kuwepo katika siku zetu sisi au katika siku za baba zenu? Waalifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Levukeni enyi walevi, mkalie; pigeni yowe ninyi nyote mnywao divai, kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu, maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina heshima. Meno yake ni kama meno ya simba, naye ana magego ya simba makubwa. Ameuharibu mzabibu wangu, ameivunja miti yangu, ameyambua magamba yake kabla kabisa, ameuangusha chini matawi yamefanywa kuwa meupe. Mstari wa 8. Omboleza kama mwanawali avaaye magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Wakati Yesu anaendelea kunifunulia mambo haya, tangu ule muda aliponitokea, nimekuwa nikikueleza ni mambo mengi aliyonionyesha, lakini nakuwa naenda kadiri Mungu anavyonileta kusema. Kwa leo nitaendelea kukuonyesha yale niliyoonyeshwa. Alipomaliza kunionyesha kile kioo, baada ya kuona na ule vumbi niliyokuonyesha, kisha nikaona nzige wakafunika robo tatu ya nchi, nao walianguka kwenye majani mabichi baada ya kupita ule upepo. Miti yote iliyosalia na majani yake Wale nzige walianguka nao wakafunika kama dakika moja. Walipokuja kuinuka namna hiyo, kila kitu kilikuwa kimefagiwa. Ndipo nikamuuliza Mungu maana yake, akaniambia haya yote yatakuja. Maana alisema, nimekuwa nikisema nao kwa taarifa kama hizi, kama ambavyo niwezavyo kufanya kwa mataifa mengine, kuwaleta wadudu kama hawa, ndivyo watakavyokuja. Ndiyo maana kwenye ule mstari wa pili anasema, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu? Katika kizazi chetu na kilichopita tuliwahi kusikia hayo? Tuliwahi kuona ndege kama hao? Tuliwahi kuona wanyama kama hao? Maana yake hamna. Sasa anasema yaliyosazwa, hao wadudu watakuja kama hawatalia watu hawa. Kwa hiyo nilipokuwa nikistaajabu namna hiyo, ndipo Mungu Yesu Kristo akaniambia, nendeni mkalie. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 12 inasema hivi, mzabibu umesinyaa mtini, nao umeiva, nao mkomamanga na mtende na mtofaa, naam miti yote ya mashambani imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wanadamu wa madhabahu, enyi wahudumu wa madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wanadamu wa Mungu wangu. Kwa hiyo anachotangaza ni maombi, ni kuomba. Ni kweli kabisa, dalili hazionyeshi. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, wakati Mungu huwa anasema wakati wa neema na utele, ule wakati ambao wewe unaona neema, ndimo Mungu huwa anakuja kusema. Huwa hasemi katika wakati wa ziki kuu. Pale ziki inapowapata watu, Mungu huwa ananyamaza. Na wengi sana huwa tunasubiri kwanza tuingie kwenye adha, ndipo tunasema kumtafuta Mungu. Ndipo tunaona Mungu sasa kwamba yale aliyokuwa anasema ameyafunua. Watu ndipo wanaanza kuhangaika kumtafuta Mungu. Lakini yeye huwa anasema wakati wingi wa hali ya hewa, watu waonapo hali ya hewa inabadilika, kwamba wakati huu au mwaka huu tutakuwa na mvua, tutakuwa na chakula. Ndiyo wakati Mungu anaanza kusema. Wakati anamfunulia Farao, kulikuwa ni wakati wa shibe, kulikuwa ni wakati wa mvua, kulikuwa ni wakati hawakuwahi kusikia chochote njaa. Ndipo akamfunulia, na mimi amenifunulia wakati huu. Kwa hiyo ninakusihi ndugu yangu Mtanzania, usione tu hali ya hewa ikija machoni petu. Kule mbele wakati mchache kuna hali ngumu sana. Anaposema vilivyobakizwa vitaliwa na nzige, maana yake watu walienda kulima na mvua ilinyesha, watu wakapanda vikachomoza, lakini katikati mvua na wadudu wakatokea. Ndicho alichoniambia, tumtafuteni sasa wa Tanzania, tumtafuteni Mungu kama anavyosema na kupiga kelele. Bwana asifiwe. Baada ya kunionyesha hayo, nikiwa na staajabu wale nzige walivyokuwa wamefunika nchi robo tatu yake, Ndipo nikaona mnyama mwenye pembe mbili, naye alipanda kutoka katika nchi. Alikuwa anatisha, alikuwa na miguu miwili. Mguu wake mmoja nikaona amekanyaga kwenye nchi hii, na mguu mwingine nikaona amekanyaga kwenye nchi ya Kenya. Halafu nikaona mipakani watu waliovaa mavazi meupe, walikuwa na mikanda kwenye viuno vyao, wamefungwa. Kisha nikaona malango yakiwa yanafungwa, yale malango, baada ya yule mnyama kuinuka. Naye akawa anapuliza, nikaona anaachama. Alipoachama namna hii, akawa anapuliza vitu vikawa vinatoka kwenye kinywa chake, vitu kama upepo, lakini ule upepo umechanganyikana kama maji, nao ukaenda juu ya nchi. Ulipoenda juu ya nchi, nikaambiwa tazama juu, nikaona kama uchafu, kama ambavyo upepo unaweza ukainuka ukapeperusha. Ndipo Yesu nikamuuliza, nini maana ya huyo mnyama? Akanifunulia Ufunuo 13. Ufunuo 13 ule mstari wa 7 mpaka wa 12. Ufunuo 13 mstari wa 7 hadi wa 12. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, na mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Mstari wa 12. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Akaniambia hivi, ukisoma ule mstari wa 7, kuna mnyama mwingine unamuona kwenye mstari wa kwanza, halafu kwenye mstari wa 11 anainuka mnyama wa pili ambaye ndiye nilimuona. Huyo mnyama wa kwanza naye alikuja kuchukua uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Huyu wa pili mwenye pembe mbili anafanana kama mwanakondoo, Biblia ndivyo inamweleza. Kisha nikaona ameikanyaga bendera ya Tanzania, akaikanyaga na bendera ya Kenya. Naye alifanya vita na wateule. Maana Biblia inasema, akaniambia hivi, wengi huwa wanachanganya maelezo ya kitabu hiki. Ndiyo maana kwenye mstari wa 7 anaonyesha wateule wakiwepo. Ndiyo maana anasema hivi, atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo kwenye subira na imani ya watakatifu, maana yake wapo. Kwa hiyo wakati anainuka huyu mnyama wa pili, hao watakatifu walikuwepo, lakini wametwezwa nguvu na huyu mnyama wa kwanza. Ukisoma kwenye hiyo Ufunuo 13 utamwona mnyama wa kwanza anatokea kutoka baharini, lakini kwenye mstari wa 11 anainuka mnyama wa pili.
Naye alipoinuka akapewa uwezo kutoka kwa mnyama wa kwanza. Utaona huku mwishoni anakoendelea anaonyesha kutumia uwezo kwenye utawala mwingine, huyu mnyama wa pili. Sasa Yesu akaniambia, wengi wanapoelezea wanafikiri kwamba mambo haya ni mambo yajayo. Kuna mambo yajayo na mambo yaliyopo yametokea sasa. Bwana asifiwe. Kwa nikamuona naye anafanya vita na haya mataifa mawili. Watu wengi sana walikimbia. Kila walipokuwa wakienda kwenye yale malango, wanakuta yale malango tayari yamekwisha kufungwa. Yesu akasema, nimetuma watu wa kila namna, lakini hawakupata kusikia watu hawa. Kisha nikaona baada ya kustaajabu yule mnyama, Yesu akaniambia, nami nitakupa siri yake huyu mnyama aliyekanyaga hizi bendera mbili, maana yake kwa nini amekanyaga Kenya na kwa nini amekanyaga Tanzania, maana yake nini? Ukiangalia Tanzania na Kenya ni ndugu kuliko mataifa yoyote alionao ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na kiu ya kusikia na kufunuliwa maana yake, nikaona kitu kama gari, lakini lilikuwa la dhahabu. Lile gari lilikuwa na mabawa, ndani yake lilikuwa limebeba kila kitu. Mbele yake lilikuwa limechorwa picha ya mtawala mkubwa, maana yake kiongozi mkubwa katika taifa hili. Na lile gari lilikuwa juu, nikaliona likaanza kuteremka. Ndani yake lilikuwa limebeba kila kitu na watu wengi sana walikuwemo. Nalo lilikuwa juu sana. Lilipofika nikaona limesimama juu ya mlima, likawa linateremka kurudi nyuma, lakini lilikuwa linateremka liko kasi sana. Ghafla lilipokuwa linateremka namna hii, yale matairi yake yakaanza kuchomoka. Likachomoka tairi la mbele moja, likachomoka tairi la nyuma moja, ghafla likachomoka na lingine la pili. Nikaona limebakiza tairi moja iliyokuwa imara, lakini lile lingine lilikuwa na lenyewe limeanza kuchomoka. Kwa hiyo wale watu, lile gari likaanza kuyumba. Lilipokuwa linayumba muda wowote, nikaona kana kwamba linaenda kuvunjika vunjika. Ndipo nikamwona Yesu akalia, akasema, nawalilia watu wangu wamefichwa. Nikamuuliza maana yake, Bwana akanifunulia ile Kutoka 17. Kutoka 17, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 8: wakati huo Waamaleki wakatokea wapigane na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu utoke upigane na Amaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyoambiwa, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele kile, wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi Wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri. Wakamtegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake wote kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe chini ya mbingu. Akaniambia hivi, kwa kuwa kanisa limenyamaza, akasema hilo gari ni nchi, naye aliyoko mbele ndiye aliongozaye. Kwa kuwa wamenyamaza, angalia linavyorudi nyuma, nalo limeondolewa matairi yake, nalo litakwenda kuanguka. Lakini wategemezao ni wale wasimamiao madhabahu. Angalia, wasimamiao madhabahu nao wamenyoosha mikono kumnyoosha jinsi lile gari linavyorudi, hata hawaoni, wamesahau na wao kwamba wamo. Maneno hayo Yesu aliniambia. Kwa hiyo niko hapa ninajaribu tu kukupitisha mambo ambayo Bwana amekuwa akinifunulia, mambo ambayo Yesu anazidi kunielezea. Nina siri ambazo Bwana ameniletea kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Tukusanyikeni tuomboleze. Ninawashukuru sana ambao mnaendelea kunisaidia, kunifadhili, mnaoendelea kutoa sadaka zenu. Kwa hiyo niko hapa kukuelezea, najaribu tu kukuonyesha mambo ambayo Bwana alinionyesha. Usifikiri kuwa yameishako, ni mambo mengi sana. Mungu atakapokoma kusema atanyamaza, na mimi nitaondolewa nguvu za kusema kila siku kwako. Ndipo ule mwisho utakapotokea. Tumtafuteni kwa sababu bado Mungu anasema. Katika wingi huu wa hali ya hewa nzuri, tumtafuteni Mungu. Tunaona hali ya hewa inaendelea, lakini mbele yetu kuna uharibifu unakuja nyuma yetu. Wamama inukeni, wababa inukeni, vijana inukeni. Bado nahitaji nguvu zenu, tunahitaji msaada wenu wa Tanzania. Tukinyamaza kabisa, sijui lakini nilichokiona kinasikitisha. Na kwa nini Mungu amekuja katika wakati huu wa ukimya kabisa? Hakuna mahali panaposikika, ni watu wachache wanaofunuliwa mambo haya, lakini walioitokea kuyasema katika wakati huu hatuoni. Ghafla Mungu anashangaa na kusimamisha na kwambia sema neno hili, lakini watu tusifumbe macho. Kwa hiyo niko hapa kukuomba wewe ambaye Mtanzania na ndugu yangu, popote ulipo, usichoke. Tarehe 20 Bwana alichoniagiza ni kuweka kongamano la maombi pale Furahisha. Amesema nianze katika mkoa huu, tukusanyike, tupaze sauti moja, tulie, tumlilie. Akasema nalo litadumu siku 3. Ameniambia atafanya mambo ambayo hajawahi kuyafanya. Amesema atadhihirisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Ameniambia atainua mioyo ya watu Ataziamsha tena nia. Bwana amesema kama mtajaribu kunitafuta kwa namna hii, nami nitasikia machozi yenu, nitasikia kilio chenu. Kwa hiyo Watanzania tunaohitaji bado msaada wenu. Sina kanisa. Ningekuwa na kanisa wala nisingekuwa nakuja kukulilia kila siku hapa. Pengine ningewaamuru tu watu wakasema, ndugu zangu, kwamba tuchangeni tuweke kongamano, lakini nahitaji nguvu yako, nisaidie. Ile kongamano gharama yake linagharimu milioni 7 kwa ajili ya redio kupeleka matangazo, kwa ajili ya kutangaza kila mahali ili watu wakusanyike kutoka kila kona. Watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, tuunganeni. Bwana amenituma tena kwenu, tuunganeni, tushikamane ili tuweze kuomboleza. Mungu aamshe nia, kanisa lirudishiwe utukufu wake. Na waombeni ndugu zangu. Kwa hiyo kuna gharama za kukodi vyombo, kuna gharama ya kukodi matenti. Hatujajua hali ya hewa itakuwaje. Ni wakati wa manyunyu, maana sasa hivi tunaona manyunyu, au utakuwa ni wakati wa jua hiyo tarehe itakapofika. Kwa hiyo bado nahitaji msaada wako popote ulipo Mtanzania. Hata usiponipa mimi hiyo fedha mkononi mwangu, basi niandalie ni redio. Tunahitaji kwenda redioni, watu wasikie hata nusu saa. Tulipie matangazo, wiki nzima linatangazwa. Tuchukue vyombo, tulipie kiwanja cha siku 3, tulipie mahema, viti, watu wasikie, wajue tunaenda kuombea nini. Ndugu zangu, nawaomba msichoke kunichangia. Milioni 7 ni hela nyingi kuitaja kwa kinywa, lakini fedha milioni 7 itaokoa taifa hili. Kwa nikitoka katika mkoa huu, Bwana ameniambia niende mkoa wa Dar es Salaam, ndipo nianze kuzunguka mikoa mingine, vijiji vingine, wilaya zote. Mungu amesema twende wilayani, kwenye wilaya, kwenye vijiji, kwenye mikoa, popote atakapoelekeza Mungu tuwakusanye wateule. Bwana amesema kama watapatikana wawili Mwanza, watano 10, Dar es Salaam 10, Arusha wapi 10, kila mahali vijijini kote huko watu wakapatia, wakalia. Na kuambia hivi, Tanzania itarudishiwa neema mara 7. Yesu amesema hilo. Tusirizike na hii hali ya hewa ya neema iliyofungwa kwa sasa. Tutalia ndugu zangu. Kwa niko hapa kukusihi mpendwa, mama, baba, popote ulipo, tusaidie. Ninashukuruni ambao bado mnaendelea kunifadhili, kutoa hicho ambacho Bwana anakusaidia, lakini bajeti yetu bado haijatimilika. Kwa niko hapa kukuomba, usione milioni 7 ni nyingi, lione taifa ni la thamani kuliko milioni 7. Lione kanisa ni la thamani kuliko milioni 7. Waone majirani zetu, ili huyu mnyama anayefanya vita na sisi kwa sasa, aliyeinuka kukanyaga nchi hizi, takuja nikuelezee maana yake, kwa nini anafanya vita na kwa nini amekanyaga hizo bendera, nitakuonyesha. Lakini leo niko hapa tena kukukumbusha kwamba tarehe 20 mwezi wa 8 huu tulionao, tunategemea kuwafurahisha kwa ajili ya maombi ya siku 3. Bwana amesema naye atadhihirisha mambo makuu yatatokea, yatatokea kila mahali. Kilio kilichoko Kenya, njaa itaisha, lakini kama watu watanyamaza, kama ndugu zetu wanavyolia, tutalia nasi zaidi ya hapo. Tulieni sasa, tulieni sasa ndugu zangu. Kwa niko hapa kukukumbusha tu kwamba bado nahitaji msaada wako ili niweze kwenda mahali pengine.
Ili niweze kufanya kile Mungu alichosema. Kama Watanzania watanyamaza kabisa, basi Mungu naye atakuwa amenawa kabisa mikono yake, atanawa na kukung'uta miguu yake. Lakini kabla bado hajanyamaza, na wakaribisheni tuungane, tuunganeni. Kwa hiyo bado nahitaji hiyo gharama, mtumishi wa Mungu, popote ulipo, nisaidie ili Bwana aamshe nia za watu, uharibifu na uovu uondoke. Gari hili niloliona linarudi nyuma, lirudi tena juu ya kilele, lirudi tena juu ya kilele, liendelee kwenda mbele. Tanzania mnataka mpaka lirudi yaanguke? Mikono ya Musa imelegea. Kwa nini? Wategemezao. Joshua niliyemuona yuko kwenye hilo gari ili awavushe wa Israeli, maana alipokea kijiti kutoka kwa Musa. Tuliokoeni taifa letu. Ko niko tu hapa kukuelezea kwamba tarehe 20 mwezi huu Bwana amesema tuweke kongamano pale Furahisha. Ninawakaribisha kokote mliko, popote ulipo wewe unayewiwa ndani yako, unasikia moto wa kuomba, unasikia moto wa kulilia kanisa, unasikia moto wa kuwalilia viongozi wa dini, unasikia moto kuwalilia viongozi wa serikali, unasikia moto kuliponya taifa hili. Kumbuka mahali ambapo mkaa mmoja usipochangamana na mkaa mwingine, ule mkaa lazima utazimika. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 8 na kukaribisha popote ulipo, njoo tuungane, tupaze sauti moja, tulie kwa Mungu naye atatusikia. Tunataka wewe ambaye una uwezo, una sadaka yako, una uwezo ukasema kwamba mimi ninaweza nikaiponya nchi hii. Sikiliza, sisi tutakaolia hatutasikika mbinguni. Sadaka zako ndizo zitakazosikika. Watu hawajanielewa ninachosema. Nasema hivi, Kornelio aliyekuwa anatoa sadaka na wale waliokuwa wanazipokea, walipokuwa wakifika wakilia, sadaka ndizo zinakuwa ukumbusho. Mungu anaikumbuka nyumba ya Kornelio. Kwa hiyo ili sauti zetu zipazwe ziende zikaungane mbinguni, ili Mungu aturejee tena huku, tunahitaji gharama yako, tunahitaji sadaka yako, tunahitaji kuchukua vyombo vya siku 3 tuweke pale Furahisha, tunahitaji hayo mahema. Gharama yake yote hiyo ni milioni 7, ndugu zangu, ili tuweze kwenda na pengine. Saa ya kuomboleza imefika, watu wanataka kusikia. Naweza nikasimama hapa kila siku ninakushuhudia tu, ninakushuhudia tu, lakini kama hatutafanya kile Mungu anachotaka, ushuhuda huu utakuwa ni batili. Nitakuwa tu ni sawa na kukuofisha, ni sawa tu na kukuambia mambo ya kutisha, lakini utatetemeka, utaogopa. Ghafla mwishowe uharibifu utakuja. Mungu anachotaka ni kushuhudie nilichokiona, lakini lengo aliponye kanisa na taifa letu, watu waingie kuomboleza. Jaribu kujielezea kwa kina. Hiyo nikufunulie kitabu hiki, Yoeli sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yoeli wa samahani, Yoeli wa kitabu cha Yoeli sura ya pili, sio wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza Na weusi, siku ya wingu na giza kuu, kama mapambazuko yatandikwavyo mawingu na giza kuu juu ya mlima huo, na wakuu tena wenye nguvu mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingine. Halafu ule mstari wa 11, ule mstari wa 12 na wa 13. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa moyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Kwa hiyo kama Farao angepuuza kwa Yusufu kwamba haitatokea njaa, ingemaliza nchi. Kama tutapuuza na sisi, wakati anaambiwa andaa kila mahali magara, kulihitaji gharama ili kuepusha njaa. Na sisi Mungu anaposema ombolezeni, kusanyikeni, kunahitajika gharama, ndugu zangu. Kwa hiyo nakukaribisha wewe, namba zangu ziko hapo. Wewe unayewiwa kwamba siwezi kuiweka kwenye akaunti yake, mimi nataka nikaanze kufanya hivyo vitu alivyovitaja moja kwa mguu, moja kwa moja. Karibu twende tukafanye. Unakaribishwa. Tunakwenda kwenye redio unalipia, tunakwenda kwenye vyombo unalipia, tunakwenda kwenye viwanja unalipia, kwenye kiwanja cha Fresh unalipia, tunakwenda kila mahali unalipia. Tuko tayari sisi lengo letu tukusanyike, lengo Bwana anataka tukusanyike, nikusanye wale watu wanaosema, hata kama wakikomea wawili, tutamwambia Yesu tumekusanyika, tumelia, tusikie hata sisi, tusikie hata sisi, lakini tumemtii Mungu. Na kuomba ndugu yangu, tutii hii sauti. Ni sauti ya upole sana, lakini nyuma yake imebeba ukali mkubwa. Kwa hiyo niko hapa bado Mtanzania kukuomba gharama hiyo bado tunahitaji mikononi mwako kwa ajili ya maombolezo. Kwa hiyo niko hapa kuyakumbushia hayo ambayo nimeyakumbushia hapo kwanza, ili tufanikishe. Niombe tu leo nikomee hapa, ili siku nitakapokuja nitakuonyesha watu nilipowaona, wale waliokuwa wanatoa mimba baada ya kurudishwa mara ya pili, nilipowaona hapo kwanza, waliokuwa wanatoa watoto wanawatupa, madhara yake na nini kinakuja baadaye. Nitakuonyesha yule mnyama aliyekuwa amekanyaga nchi mbili, nitakuonyesha maana yake. Lakini niko hapa tu leo kukuhimiza tusaidie, tuungane. Gharama hiyo najua Watanzania uwezo upo mkubwa, tuponyeni mali zetu. Lakini kama tutaiona milioni 7 ni kubwa, kwamba labda unampa Malendeja kura, jua tutaka unayefanya unampa Mungu. Roho zitakazookolewa Tanzania, roho zitakazookolewa kwa mataifa mengine, thawabu yako wewe ambaye utanyosha mkono ni kubwa kuliko unavyofikiri. Taifa hili utakuwa ukumbusho, utakuwa ukumbusho. Lakini kama tutaona ni kubwa na kwamba utaona kama unampa mtu kura, sauti ya upole itanyamaza. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu Baba Mwenyezi Umenituma tena, nimerudi kuwasisitiza ndugu zangu na kuwalilia wamama na kuwalilia vijana na kuwalilia wababa na kuwalilia wazee na matajiri kwa maskini kwamba tuungane. Mungu, nimesema sauti hii itasimama siku hiyo Bwana, yatakaposikikwa na kutendeka kama wakinyamaza. Mungu, sauti hii ikawe ushuhuda masikioni mwako, miti ikanishuhudie kwamba nilisema, watu wote wakashuhudie. Mungu uliye hai, kwa malaika zako walioko mbinguni, Bwana unaowatuma usiku na mchana ili kutulinda kila mahali. Bwana, watulinde, uyafungue tena yale marango niliyoyaona, yafungue Bwana, ili majirani zetu nilichokiona kwao Mungu kisiingie huku, wala kilichoko kisiingie kule. Mungu, kilichoko huku kiingie kitu chema kwenda kwa wenzetu, kwa ndugu zetu majirani walioko kule, kikainuke kitu chema. Bwana, uharibifu ulioko mbele yao Mungu kauepushe, maana nilichokiona katika majirani zetu Mungu ni kitu kama hawatasimama na wewe pamoja Bwana, sijui watakaposimamia. Mungu wasaidie hata wale watumishi unaowainua katika taifa hilo. Mungu wasaidie wapate kusikia, wapate kusikia. Asante Bwana kwa sababu umeamuru haya. Yesu, kaifanye mioyo ya Watanzania kuwa mepesi, kaifanye mioyo ya Wakenya kuwa nyepesi, kaifanye Bwana, kama haya mataifa yataharibika, mataifa mengi duniani yataharibika. Mungu, tazama ulivyoyachagua Bwana. Mlango wa kwanza sisi Bwana tunakimbilia kwa wenzetu, wasaidie tu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nitarudi kukushuhudia zaidi, lakini na kuomba tarehe 20 itukute tumekamilisha. Karibu, unakaribishwa. Amen.